Popote unaponiona mitaa iko nyuma yangu. Unaweza kuniita pia Kontawa. Leo nipo Kigogo. Nimeitwa, nimeambiwa kuna wizi wa kidigitali. Vitu viko kiganjani, mtu anaibiwa tu kwa simu. Nini iko kinachoibwa? Twende pamoja tukasikilize. Jiita msichana mzuri sio Mrs. Wewe unajiita Miss, unazeeka Miss. Raha ya mwanamke uwe Mrs. Shoga yangu. Salamu kwa shemeji.
Shemeji yangu, shemeji yako mimi ninachosema kumwambia kwamba mimi nampenda sana, asije kunisaliti. Maana sasa hivi marafiki zetu sisi hatuwaamini.
Kwa ni rafiki yangu ambaye tuko naye mtaa mmoja, ila kuna muda akawa hana maisha. Akaja, mimi nilikuwa nimepanga. Kaja rafiki yangu hivi na hivi, nikasema haya maisha leo ninacho, kesho sina.
Na ndo maisha yalivyo shoga yangu.
Nikamkaribisha nyumbani kwangu. Lakini kilichofuata akawa anatoka na mwanaume wangu, ila mimi nikiwa sijui. Unajua kaida ya mwanamke huwezi kuwa na mwanaume mmoja.
Kabisa.
Mimi natoka pale naweza nikamwaga.
Baby, hapana. Baby, sio kabisa. Inategemea. Mwenzangu asije akasema na support bure. Lakini unaambiwa wenyewe hata unasikia kwa makungu wanavyofunda. Wanakuambia kabisa lazima uwe na kidumu au mafiga matatu. Sijui, sijaolewa lakini ndo nasikia hivyo, ni kweli?
Sasa mimi nikawa nikitoka na muaga shoga yangu kwa sababu najua shemeji yake anaweza kaja. Bwana mimi natoka, labda shemeji yako akija mwambie nimeenda msibani, shemeji yako akija nimeenda wapi. Kumbe mwenzangu namuaga ili mradi yule anapokuja mambo yaende sawa.
Hapo unakuwa unamuaga unachepuka kidogo.
Kumbe mwenzangu yule anatoka naye. Kwa mimi kitendo cha kuondoka huku nyuma anampigia simu. Uko wapi? Mwanamke wako leo kaenda sehemu fulani, sehemu fulani kukutana na mtu fulani. Kesho ikifika, maana muda mwingi nakula mimi simu lazima. Kesho ikifika yule bwana ananipigia simu, uko wapi? Nikamwambia njoo hapa juu, mimi nikifika ni kipigo. Kipigo cha mwana ukome, mtaa mzima wanajua.
Lakini kipindiko hujajua kisa nini.
Mimi najua yule mwanaume labda amendivert ile akili ya kusema kwamba unanielewa?
Shoga yangu naye ulichelewa kwenda.
Ile akili ya kusema kwamba huyu mtu anajuaje vitu vyangu, mimi nilikuwa sina. Na wala
Na kwa kuwa shoga yako umeshibana naye ni ngumu, mimi mwenyewe nisingeamini.
nimeshibana naye sana. Unaelewa? Nimeshibana naye sana. Alafu enzi sasa hivi mtu shoga yako anaweza akajua password hata bila kumwambia. Kitendo si uko naye karibu, unamka naye, unalala naye, unafanya nini kani. Kija pale mwanaume ananipiga. Sasa nikitoka pale najiuliza huyu mwanaume mambo yangu anajuaje? Alafu nakaa na yule adui yangu.
Mna discuss wote.
Na diski kwani najuaje huyu mtu au mwanaume kanidivert?
Na mkiwa mna discuss anakujibu nini?
Tunaongea kama yeye hahusiki wala hana hivyo. Maisha.
Anasema sijui, anaweza akakwambia itakuwa diversion hiyo.
Na yeye ana support kabisa. Labda kama hivi na hivi, lakini mimi lile wazo la kusema kwamba huyu mtu anachukua mwanaume wangu mimi sina. Kwa yule bwana mimi naenda masaa 24. Kwa nawaza nikienda kule mimi naweza nikaenda. Si unaelewa? Na alikuwa anakosa nafasi ya kulala yule bwana mpaka asubuhi kutokana yule bwana mimi rafiki yangu akiwa hayupo. Mimi nakuwa bored. Kwa lazima niwasiliane na mwanaume wangu. Sasa yeye kuna siku mimi nimepiga wao wapo guest. Mimi sijui. Napiga simu mwanamume kaenda kuoga. Natoka simu inaita. Mwanamume kachukua simu, "Halo, vipi? Njoo. Nakuja sasa hivi mke wangu." Yule mwanamke anamuuliza, "Sasa unaendelea hapa mimi nimelipia tulale hapa mpaka asubuhi." Kaambia wewe unaazimu nini? Mimi mke wangu kanipigia simu nikae hapa nafanya nini?
Hao ndo wanaume mimi nawataka.
Unaelewa?
Hao ndo wanaume mimi nawataka hao. Wanaume ni misimamo na wake zao.
Mimi siwezi kukaa mke wangu amenipigia simu.
Kwa sababu kama mtu kajirahisisha kwako, hata ukiwa naye ipo siku atajirahisisha kwa mtu mwingine.
Basi yule mwanaume kweli akamwacha kule gesti, yule mwanaume akaja kwangu. Sasa yule binti unajua kulala gesti peke yako kipaji. Kwa hiyo katoka kule karudi nyumbani, ila sasa kuingia ndani anashindwa. Na yule bwana siku alikaa mpaka saa 9. Kwa kakaa tu, kakaa tu pale.
Alimkomesha huyo demu. Nje ngatwa na mbu.
Sasa baadaye yule mwanaume kuondoka, mtu ananigongea. Fulani fulani nifungulie. We vipi? Si uniambia unaenda kwa basha yako? Vipi? Oh, mwenzangu alikutoka huko makubwa.
Hiyo habari tayari uko ushapewa, si ndio?
Hapo sijui. Yale kutoka makubwa. Makubwa ya nini? Oh, mimi nitakwambia. Ngoja nilale nitakwambia asubuhi. Asubuhi kesho yake kama unavyojua masuala ya Uswahilini vigodoro, kununua vijora. Kesho yake atafuta hela kijola. Mimi nikawaza huyu jana aliniaga aenda kwa danga. Ile danga limempa hela. Sasa mbona anatafuta hela kijola? Ah, sikuwa na mambo nikasema ngoja tu niachane naye. Kwa mwisho wa siku ni kama anachukua simu yangu. Inavyozungumza hii simu. Naomba simu yako Sharifa, mimi nampa. Kumbe anachukua meseji kuanzia senti mpaka inbox za watu wangu wengine anamsendia yule bwana. Yule bwana akija ulizi, nimekuwa tena Kigoma Chadaku.
Unajua mwanamke kama huyo akiona ungo anapaa huyo. Hiyo inayofanya ni uchawi.
Kwa sababu bwana uchukue mambo yangu umwambie. Si unanielewa?
Na nyumbani kwangu ulale.
Na nyumbani kwangu ulale ukae. Unaelewa? Mimi wote wakaniambia kitu, nikaja nikathibitisha. Alikuwa akilala, analala kama kani watu ambao wanalala kama mapono. Mimi nachukua simu na sasa chukua nakuta message za mwanaume wangu hizi hapa. Wana chat. Mimi kisa shati ya mwanaume wangu kashai kuvaa alikuwa juu kama ile shati naijua. Ila sikumuuliza, nikamwambia kama wewe mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini, nitakuuliza. Sikumuuliza kwa nini unatoka na mwanaume wangu. Sikumuuliza yule mwanaume wangu kwa nini unatoka na rafiki yangu. Ila akasema nyinyi nitaonyesha show. Mimi siongei.
Show ilikuwaje?
Show ilivyokuwa naye mimi nikaenda nikabeba kwake.
Naombeni maji ninyo. Kuna maji yangu hapo.
Hey.
Naombeni maji.
Kwa sababu
Staili mpya shoga yangu sasa hivi. Shoga yako anakuja. Odi odi shoga yangu, mimi simu yangu haina salio. Akifika naomba uniazime nimbipu mtu. Wewe utachukua simu utamkabidhi shoga yako, utamtajia mpaka pateni. Ukishamtajia pateni yeye anaingia mule ndani. Ataanza kusoma meseji zako, atatafuta namba ya bwana wako, ataanza kuisearch, anaingizia kwake, akitoka hapo anampigia mtu kiuongo na ukweli, akitoka hapo akishaichukua ile namba anatoka. Akitoka naye anampigia simu. Mimi naitwa fulani. Kwanza unajua habari za mke wako? Mke wako ana mtu fulani, ana mtu fulani, ana mtu fulani. Kwanza wala hakufai. Huyo mimi shida zake kibao nazijua. Anamjaza maneno, anamjaza maneno mpaka mwenyewe utashangaa maneno yametokea wapi?
Ya uongo na kweli.
Ya uongo na ukweli atamjaza maneno, basi yule bwana ataona tena wakazi gani? Huyu ndio mwema.
Atamia kwa
Anahamia kule upande wa pili. Akishahamia upande wa pili sasa, wewe unashangaa tu upendo unakufa. Siku hadi siku mazingira hayaeleweki. Siku hadi
huduma zenyewe hazipatikani.
hazipatikani. Ukimpigia simu atakwambia samahani, kwanza subiri nitakupigia. Kumbe mwenzio kashaharibu kila kitu kakusilibia. Huna hili huna lile. Basi shoga yangu mambo yanakuwa yanaenda hivyo yanaenda hivyo, unakuwa uelewi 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 uelewi, mwisho siku unakuta kobeneti. Ukishakuta kobeneti tena kuna nini? Wewe utaanzisha fujo pale na nini, mtataka kupigana na nini, una chako. Ushaibiwa mwanamume una lako. Kama una mtoto wako utapumzika naye, kama una mimba yako utapumzika naye, hapo ndo ushaharibiwa maisha hapo tena una jambo.
Hebu niambie ilikuwaje?
Mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu wa damu wa kupika na kupakua. Tulikuwa tunaishi yote. Nikaja nikapata mtu wangu. Tukaanza safari ya maisha mimi na huyo mtu wangu. Mimi nimefika sehemu mpaka nimebeba mimba. Hiyo mimba nimebeba mimba, rafiki yangu yule kamtafuta bwanangu, wameanza mahusiano sijui. Nashangaa tu siku anaambiwa mume wangu, kwanza mwanamke unaoishi naye kwanza wala hiyo mimba sio yako, ya mtu fulani.
Na kweli mimba ya huyu mwanaume, ile mwanamke kabadilisha maneno.
Ile mimba sio ya yule bwana unaoishi naye.
Huyo rafiki yako alichukua namba kwenye simu yako?
Kachukua kwenye simu yangu. Kachukua kwenye simu yangu, kachukua ile namba, kaanza kumtafuta mume wangu alipokuwa wanakutana sijui. Mimi na mimba yangu niliishi maisha magumu, sitaki kukwambia shoga yangu.
Pole.
Yalinikuta mambo. Mimi shoga siwezi kumwamini hata siku moja. Mimi simu yangu, pateni yangu siwezi kushare na mtu. Hata siku moja, sikudanganyi. Yaani unaongea sio nafanya pambe. Hiyo ni kweli kimenitokea. Pateni yangu siwezi kumpa mtu.
Shoga yangu pole. Jamani, mmesikia huo wizi mpya ni kwamba shoga yako ule uliyekuiva, yani shoga yako ule kindaki ndaki wa damu kabisa, yani ukifiwa analia na wewe sambamba, ukicheka na furahi na wewe, ndio anachukua simu yako, anajisforwardia namba ya bebi wako, anampigia bebi wako, mnaongea wenyewe, wanaongea, wanamalizana, huyo anaenda kukukandia, afu yeye anachukua ile nafasi ya bebi. Hii kidogo inatisha, mimi naogopa mwenzenu.
Tena natakiwa uogope kweli kweli. Wadada wa sasa hivi si wadada. Anajifanya shoga, shoga nishogoe, mtakaa mtapika mtakula, mume wako atamuita shemeji, mwenzio usiku anaruka naye.
Ukachukua simu, kuchukua simu, katoka nayo, kutoka nayo kunirudishia. Natizama mbona hizi namba zilizokuwa zinabipiwa, hii nyingine iliyobipiwa mimi sijambipu huyu mtu, yeye kabipu namba hii inakuwaje?
Muongo.
Ikabidi nimrudie, nimwite, hebu njoo kwa shoga yangu, maana alikuwa anaaga. Shoga ikisosoa dumba tena naona imepigwa namba ya ubebi, alibipu au wewe ulipiga? Hebu nikamwambia hii haijabipiwa, hii ilipigwa. Wewe ndio uliopiga kwa sababu simu ulishika. Hiyo simu kweli nilishika baada ya kutaka kumpigia yule mtu. Nashangaa ndo nimepiga hii namba yako, lakini fast tu nikakata. Nikamwambia shoga, niambie ukweli, unanijua. Kuja kukuharibia ulipokaa mimi na mtu wako sioni hasara.
Dakika moja.
Dakika moja wananijua hata vijana watoto tulokaa nao bibi wananijua.
Wanamjua vizuri.
Mimi bora unitie kijicho cha pua au cha jicho, sio kunichukulia mtu wangu bibi we.
Mimi mwenyewe siwezi kuvumilia.
Ai wewe siwezi we. Hivi nitoka hapa sikufichi naenda kumsaka ukalipo.
Tena.
Yeye Jumapili leo.
Ilikuwaje tena mwisho wa siku?
Basi ikabidi tena yule dada, mimi kweli basi labda itakuwa nimekosea, labda yani kwenye kuandika andika namba na shangaa imekuja namba yako juu ndo nimepiga. Nikamwambia bibi, kidole na macho tafadhali. Mwanzo ndo ananiweka mjini, maisha yangu yote mimi hapo kwa huyu mtu. Najulikana mpaka ukweni. Kwa hiyo biashara za kuchezeana chezeana kuhusu wanaume mimi sitaki kuchezeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu yalishanikuta sitaki tena yajirudie. Umeona? Yalinikuta mazito mpaka polisi mimi na mtu wangu.
Tena? Mbona kila siku wewe?
Bibi mtu hasa wanadumu. Hai.
Ilikuwaje kwanza ya polisi kabla tujamalizia hii ya kwanza ulioanza? Maana hujamaliza jambo umeanzisha jambo.
Mimi bibi ule mtu wangu bibi ilikuwa yenyewe sio ilikuwa maana tunapendana hatari.
Huyo wa polisi kwanza.
Yaani ndio huyo huyo.
Huyo huyo mmoja kila siku mara nini?
Mimi mwanzo sinaga ile kubadilisha mara kula mchicha mara sijui nini, mimi nikiamua kupika harage wiki nzima mwezi hilo hilo. Nalibadilisha viungo tu.
Unajua wenyewe. Wanaosikia gesi wewe usikii.
Watajijua. Basi usinikunjie uso.
Ipo kwenye mada.
Bora umwambie kweli, maana sio kukalia mbele kama nawanga.
Kama yeye ndo anomchukua huyo nani, maana yake mtoto wa binamu yangu yule.
Kama ndio shooting camera kukaa mbele.
Basi shoga yangu. Yule bwana unajua tena mambo ya ndani kweli kukorofishana hakuishi.
Lazima hiyo.
Kumbe lokorofishana bwana, kumbe kuna shemeji yangu fulani hivi kwa jina na mstai. Alipita pita kwenye mabaa huko, kwenye mabaa kwenda kwenye mabaa akakutana na demu, demu yule akaona yule wa nyumbani mdogo wangu amfai. Ngoja nimpeleke kwa huyu.
Alafu mashemeji, mada mashemeji wiki ijayo wanakwaza.
Jamani. Huyo shemeji hana udugu, rafiki tu, lakini mimi kwa heshima namuita shemeji. Bibi yule shemeji akamtafutia mtoto yule, kumtafutia yule mtoto kweli. Bwana kwenda pale, kakubali. Kakubali, wamekubaliana, goma mtiti, nini mambo. Basi sasa mimi kwa sababu mimi niko nyumbani, yule bwana yuko kwake, nikawa naenda kule. Sasa kila nikienda kule kwake mbona naona mambo haya yanabadilika, vipi inakuwaje? Nimefuatilia fuatilia shoga yangu, nimefuatilia nikaona hapa kuna namna. Mtu na marafiki wengi Kigogo akaniambia, shoga yangu wewe vipi? Huyo binti sio kapita, kupita ananiambia bwana mzigo ndo huyo, nikamwambia ndo huyo. Wewe ukimtaka huyo muda fulani nenda kwa yule bwanako utamkuta. Nikasema kweli, basi mimi sio nimekaa nyumbani nimefanya shughuli zangu. Nikazama kule. Yaani nilivyozama kile chumba si changu mimi, sijapiga hodi, sijafanya nini.
Kapita na mlango.
Kupita na mlango nikawakuta wanakula.
Shoga yangu hiyo movie sio kweli.
We.
Hatari. Yaani ilikuwa hatari mtaa mzima hiyo.
Eh?
Hiyo mtaa mzima. Tumeenda kufanya fujo.
Unaambiwa yani mtu muibia hata kijola
Unasema?
Pia tunaenda kufanya fujo mtaa mzima.
kwenye kamba.
Ehe, mtu.
Yaani watoto wake wote tumeenda.
Ya. Mtu nakwambiaje, mtu muibie nguo kijola kwenye kamba, sio mchukulie mtu wake wa karibu anaompa riziki duniani anaishi naye, mkalia nyongo wake, utatoa na roho. Nilivyofika pale mimi nimwakuta anakula dada, sijauliza. Nilichukua kwanza ile sahani ya mwanamume nikashika pwa chini. Nikaoja mwanamke pwa, nataka nikamate mwanamke kapoluchoka, nikabaki mimi na mwanamume ndani. Kazi moja.
Mwanamke kama namuona vange toka na manunu.
We acha.
Fanye kunong'ona.
Fanya kama unaona.
Ehe.